Karibu tena mtazamaji, shukran sana kwa kuendelea kuwa nasi. Tumeuliza unadhani fisadi ni nani? Jona Shonko anasema fisadi ni mimi na wewe. Jibu zuri sana hilo. Mwingine anasema Caleb Nyakwar Anditi. Anauliza swali ambalo linaambatana na ile kauli ya mwisho ambayo umeitoa. Anasema fisadi ni mwanasiasa. Swali ni je, mbona wanasiasa wanaopatikana na hatia ya ufisadi hawafungwi? Na ni swali ambalo Wakenya wengi hujiuliza. Je, kwa sababu umetuambia kesi za ufisadi zinastahili kuchukua muda wa miaka 2. Baadhi ya kesi hizi zimekuwa zikiendelea lakini hatujaona yeyote akichukuliwa hatua. Ni kwamba sheria haina nguvu au nini ambacho kinakosekana haswa?
Kesi za ufisadi ni ngumu sana kutatuliwa. Wale ambao wameshtakiwa kwa kosa la ufisadi wanaweza kuwapa kazi mawakili tajika wenye ujuzi mkubwa wa sheria na wakawazunguza zungusha wale mawakili wa serikali. Lakini bado mimi si upande wa serikali, lakini sheria zimo mahakamani, ngome nyingine iko pale. Swali lingine nimeulizwa, je, wale wa BBI walitumia fedha za serikali? Sitalijibu, uamuzi ngojea tarehe 20 mwezi wa 8, sababu hilo ndilo swali majaji wale 7 watakaloliamua.
Mwingine hapa amesema asante Zubeida Koome na Danstan Omari, mshtakiwa anafaa afikishwe kotini masaa mangapi, na je akimaliza hizo masaa ni hatua gani mshtakiwa anafaa afanya baada ya hilo? Kabla ujibu hilo, kuna mmoja alikuwa ameuliza kuhusu hizi kesi kuwasilishwa kotini. Nadhani nimepoteza ujumbe huo. Nani haswa ambaye anaweza kuwasilisha kesi za ufisadi kotini? Ni serikali ama raia wa kawaida anaweza? Na ni koti mahakama gani ambayo anawasilisha kesi hizo?
Kesi zote za ufisadi ama kesi zozote Kenya mzima zinaanzwa na uchunguzi na polisi ama EACC ama IPOA. Mwenye kuwasilisha kesi kotini ni mkuu wa mashtaka, Director of Public Prosecution, kwa jina la Rais, Republic versus so and so. Kuna kesi zingine ambazo raia anaweza fikisha kotini under private investigation, lakini nyingi haziendi mbali. Pili, swali lingine Zubeda, watu wameulizia ni kwamba sijui wameulizia nini, nikajibu kidogo.
Yule alikuwa ameuliza ukikamatwa inastahili uchukuliwe, uzuiliwe kwa muda gani, na huo muda ukikwisha unastahili kuchukua hatua gani?
Sawa. Kabla ya kumalizika kwa siku 24 unatakana ufikishwe mahakamani, lakini huenda ikakuwa kwamba Ijumaa ni siku takatifu, holiday, Jumamosi, Jumapili ndio Jumatatu ufikishwe kotini. Lazima OCS ama ule kinara wa mashtaka aelezee mahakama ni kwa nini uliwekwa kule ndani. Kwa hivyo usiwahi kubali kukaa kwenye kituo cha police station zaidi ya masaa 24 kama sio hiyo holiday imekuwa katikati pale. Zamani polisi walikuwa wanakamata watu wanaweka pale ndani wiki 3, mwezi mzima, ati ni adhabu. Hiyo ilitolewa na serikali. Kwa hivyo na katiba, before 24 hours lazima mtu afikishwe mahakamani.
Nadhani nimepata jibu lako. Mwingine anasema ni Henry Wafula, kindly wakili, sijui leo kama utapeana namba yako, kwa sababu watu wengi sana wamekuwa wakiuliza namba yako ili waweze kuwasiliana nawe kwa ushauri zaidi. Utapeana namba leo au useme afisi yako iko wapi?
Tutaangalia. Tuendelee na maswali kwanza.
Haya, ni mwingine anasema Jenny, asante sana kwa kutazama. Mwingine ameuliza, natumai kwamba nitaweza kutamka vile ambavyo inastahili. Ni John Barak akiwa Bungoma, anauliza neno ad litem inamaanisha nini?
Anayewakilisha mtu ambaye hajiwezi. Kwa mfano katika adoption, ule ambaye anasimamia ule mtoto anaitwa guardian ad litem. Ikiwa wewe mamako ni mzee, babako ni mzee, unaenda kwenye ile high court sababu kichwa chake ni kimezeeka kidogo, una apply kuwa ad litem, mwenye kusimamia ule ambaye hawezi kujisimamia kotini kwa sababu ana kasoro fulani ya umri ama ya akili, ndiye anaitwa ad litem.
Haya, hata mimi nimejifunza hilo, na kwa hivyo sikukosea sana nikisema ad litem na ukasema ad litem. Haya, Zubeida, tuelezane ukweli, hakuna kitu kinaitwa ufisadi. Ni hilo nilisoma awali. Daniel Kiberenge nikiwa Meru Timau, mimi naelewa mtu fisadi kama mtu anayejitakia vitu kwa tamaa ya juu sana. Mwingine anasema mfisadi ni yule anayelipa pesa ili kupata kitu asiyestahili kupata kisheria, kwa mfano kazi au hata kutohukumiwa baada ya kuvunja sheria. Mara nyingi hufanywa na walio na mali au fedha nyingi. Mwingine anasema ufisadi ni ile hali ya matumizi mabaya ya mali ya umma na kulaghai wananchi. Ni Ebel Marube kutoka Kisii Ritembu. Mwingine anasema unaweza kuclaim plot ambayo iliuzwa hapo awali bila mimi kujua ama nimepitwa na wakati. Please mwalimu niambie. Ni Newton kutoka Nakuru.
Kwenye wazo la shamba itategemea ni muda gani. Kama shamba liliuzwa miaka 150 basi hutaenda kotini, lakini kama umeenda kotini kabla ya miaka 6 basi lile itakuwa litasikizwa na koti itaweza kubatilisha ule uamuzi. Na kama lile shamba mwenyewe alikaa pale, alikaa bila kufuatilia, na ule jamaa aliyekuwa pale ni squatter zaidi ya miaka 12, basi atapata lile shamba kwa njia ya adverse possession.
Na mwingine pia ametuma
Na koti ni Environmental and Land Court.
Kuna mwingine pia ametuma ujumbe sawia, anasema hujambo KTN, ni William kutoka Narok. Kuna shamba iliuzwa kitambo, nikitaka kurudisha nafaa kufuata taratibu gani?
Kitambo inategemea ni lini. Kitambo inaweza kuwa wiki 3, miaka 2, miaka 20. Kwa hivyo ikiwa kuna sheria inayosema ni wakati gani utafuatilia lile shamba na ukalipata, lakini kama ulitulia, kwa mfano kesi hii ya Jirongo alipokamatwa, kesi ya 1990 alikamatwa, ndiye anashtakiwa sasa. Supreme Court imesema sasa lazima kuwe reasonable time ya kushtaki kesi. Huwezi kaa miaka yote ukingojea ndio kuje kwenda kotini.
Alafu kuna mwingine ameuliza swali zuri sana. Anauliza kwa nini wafisadi wanaopatikana wameiba mabilioni wanalipa faini ya milioni 2 badala ya kulipa bilioni? Ni vigezo gani huzingatiwa wakati wa kutoa dhamana kwa wale ambao wanashtakiwa kwa ufisadi?
Katika kesi ya ufisadi, sheria inasema kwamba utarudisha zile fedha utakapokuwa convicted, na pia utarudisha mara tatu. Kwa hivyo watu ujue kwamba ukiiba, ukiwa umechukua shilingi 1,000 utalipa shilingi 3,000 katika kesi ya anti-corruption. Kwa hivyo mtu asikudanganye kwamba zile fine koti ina uwezo. Mliyaona yale yaliyotokea na yule mbunge aliyefungwa na kesi ya ufisadi, alifungwa miaka 67 na fedha ambazo angelipa zilikuwa zaidi ya shilingi mamilioni ya mashilingi.
Kwa hivyo nikuelewe vizuri. Wakati wa kuamua endapo mshukiwa ataachiliwa kwa dhamana au la na ni kiwango gani atatozwa, inaangalia vigezo gani? Nikuelewe vizuri.
Ikiwa mtu ameshtakiwa na yeye anaomba dhamana ya kutoka, ule magistrate ndiye ana uwezo, discretion ya kusema weka pesa fulani. Kwa mfano tumemwona Rigathi ameshtakiwa jana na ameambiwa alipe 12 million. Hiyo sio fine. Fine ni wakati mtu amefungwa, na wakati umefungwa, sheria ya anti-corruption inasema fedha zile ambazo umepatikana uliiba utarudisha mara tatu. Zubeda, tena kuna kitu ambacho kidogo Wakenya hawajui. Kuna sheria nyingine inaitwa asset recovery, ambapo hii si criminal process. Wewe utashtakiwa, unang'ang'ana na mawakili wako, wale asset recovery wataenda High Court na watakuita wakwambie, wewe Omari ulikuwa ni clerk wa tea factory, ama wewe ulikuwa ni mtu wa kuokota zile cess katika ile soko, mshahara yako ni shilingi 5,000. Wewe umejenga manyumba yenye ikipigwa hesabu zinazo Karibia milioni 300, utaambiwa eleza jinsi ulivyopata hizi manyumba za milioni 300 na mshahara wako ulikuwa shilingi 10,000. Basi zile mali munaona siku hizi zimeanza kutwaliwa. Sasa corruption imekuwa very expensive kwa sababu utafungwa, utapigwa fine na mali yale yote yatafilizishwa na serikali itayachukua. Kwa hivyo ni polepole vita dhidi ya ufisadi itafaulu.
Na umesema hivyo nikauliza kwa sababu ulitueleza awali kwamba kesi za ufisadi huwasilishwa na mkurugenzi mkuu wa mashtaka. Wakati mwananchi anaangalia anaona hapendi jinsi ambavyo kesi hizi zinaendeshwa, au anaona kwamba hakuna haki, ana nafasi yoyote, ana usemi wowote katika kesi hizi za ufisadi?
Raia wa Kenya ana nguvu za kuenda mahakamani. Kule kuna kitengo kinachoitwa Judicial Review nini, na kashtaki pale, ama Constitutional Court apigane pale. Kama wewe unaona kwamba kiongozi wa mashtaka hafanyi kulingana na anavyofanya, una file petition, unaituma parliament, anatimuliwa kama yeye hafanyi kulingana na kazi yake, ama unaambia mbunge wako wanaenda kujadili yale. Kwa hivyo usiseme hauna nguvu. Katiba ya Kenya imekupa kila mtu nguvu za kuweza kushiriki ama kupingana ama kutokubaliana na vitendo vyovyote vya mfanyikazi wowote wa dola. Kumbuka, askari wewe ndio umemwajiri, ule DPP wewe ndio umemwajiri, rais wewe ndio umemwajiri. Kila mfanyikazi wa umma ni mwajiri wako, na wewe una nguvu za kushiriki katika utendakazi wake.
Kuna mwingine ameuliza wakili ambaye umepea kesi kukataa kuwasiliana na wewe, huo ni ufisadi. Je, ni hatia na nitalalamikia nani? Kwa hilo jibu pamoja na swali hili la hajatupatia jina lake, anasema nilichukuliwa vidole 2012 mpaka saa hii, ili wanitoe vidole kwa system huwa unaenda wapi?
Basi wakili, ikiwa mumekosana na wakili ama kuna kasoro, unaripoti yeye kwa Law Society of Kenya, kwa Disciplinary Committee ama kwa Complaints Commission, kwa Attorney General. Pili, kama ulitolewa vidole vyako, lazima ile kesi ukashinda, utarudi uchukue ile judgment kutoka ile koti ulipotolewa, ile decree uichukue kwa DCI, kisha watoe zile vidole. Kama wewe ulitulia, basi vile vidole vitabaki kwenye system. Ukienda kuchukua certificate of good conduct utapata kwamba bado wanasema kwamba wewe vidole vyako wako navyo.
Mwingine anasema twahitaji namba yako. Haya, mwingine anasema jambo Zubeda, muulize Omari wapo atanipa namba ya simu tuongee. Ni Korir kutoka Kapkilek, Kericho. Na sasa nitafanyaje wakili? Kuna wengi sana. Wape namba.
Namba nimeisahau kidogo Zubeda, lakini next week nitakuwa nimeikumbuka. Unajua pia hii kazi ni kusahau, lakini next week nitaikumbuka.
Namba ya ofisi. Namba ya
Namba ya ofisi nitaikumbuka next week. Unajua ni refu, ni refu sana. Tutaiandika alafu nitawasomea wiki ijayo.
Ama ofisi iko wapi?
Nitaletewa ripoti, nitaipeana next week.
Naona unakwepa hilo swali. Ama ni kesi uko nazo nyingi sana unaogopa. Naam.
Kuna sheria katika LSK ambazo zinaorodhesha ni vipi mawakili wanapeana namba zao, lakini next week nitajibu hilo swali.
Oh. Haya, sawa.
Nimesikia.
Haya. Kuna mwingine anauliza succession ya property ya mtu ambaye ameaga inafanyika vipi na inastahili kuchukua muda upi? Na ni Simon akiwa Nakuru. Na mwingine anauliza kesi ya mashamba inastahili kuchukua muda gani?
Kesi za mashamba na succession, Chief Justice amesema kwamba makesi zote lazima zikamilike chini ya miaka mitatu. Majaji wameongezwa, mahakimu wanaendelea kuandikwa, Makoti yanaendelea kujengwa, tunatarajia kwamba miaka 3 kesi zitakamilika. Chief Justice Martha Koome amesema hivyo. Pili, inategemea na kesi. Kwa mfano, kuna kesi kwa small claims court. Kumbuka kuna zile zinazoitwa small claims court ambapo watu kesi zinamalizika chini ya miezi 3. Kwa hivyo makoti zile zimeanza kufunguliwa, zitakuwa kila mahali. Zile kesi ni nusu ya ofisi ya chief na mahakama. Procedure haziko mingi. Ule ambaye anakaa pale anakuuliza wewe una deni ya huyu, wewe unafanya nini? Kwa hivyo tunatarajia kwamba justice itasonga mbele.
Asante sana mwalimu. Naona maswali kuhusu ardhi na tumeyajadili mara nyingi, bado ni mengi. Nadhani juma lijalo tutaweza kujadili swala lingine au mada kuhusu maswala ya ardhi. Asanteni sana mtazamaji kwa kushiriki, kwa kututumia jumbe zenu. Natumai kwamba umeweza kuelimika katika kipindi cha leo. Tumekuwa na mwalimu wetu wakili Danstan Omari. Jina langu ni Zubeida Koome. Hadi hapo kesho na kutakia usiku mwema. Shukrani sana kwa kuendelea kutazama. Ali Manzu ataingia studioni muda usio kwa mrefu na taarifa za KTN leo. Nakutakia usiku mwema. Kwa heri.